Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu kiongozi, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wenzangu nikushukuru sana kwa hatua hii kubwa na kufungua ukurasa huu mpya kwa vyombo vya habari nchini. Sisi tumefarijika kupata leseni. Tunakumbuka kwamba magazeti karibu yote haya hasa ya kwetu sisi yalimaliza adhabu zaidi ya miaka miwili iliyopita au mitatu, lakini pia yalishinda kesi mahakamani. Hata hivyo magazeti hakuweza kurudi mtaani, lakini tumesema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, kwa maana bila yeye pengine na leo haya magazeti bado yasingeweza kufunguliwa. Tunamshukuru sana Katibu Mkuu, wakati huo akiwa naibu katibu mkuu alifanya kazi ya mchakato huu, kuchakata, kusikiliza na kutusikiliza na sisi hadi hapa tulipofika leo. Lakini kushukuru wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kwa kuwa wazi na kufungua milango ya majadiliano. Ni muhimu sana viongozi kusikiliza. Hakuna aliyekamilika. Umetoa mfano mingi, lakini ni vizuri mkisikiliza. Ukisikiliza mtu inawezekana hata yeye hakuelewa hicho ambacho wewe umekielewa.